Kaunti ya Kisii itakuwa na mbio za siasa pale ambapo bunge itakapovunjwa na wakati wa siasa ama campaign season kufunguliwa rasmi na IEBC. Kwa muda sasa nimekuwa nikiangazia siasa za eneo bunge la Bonchari. Niruhusu leo niangazie siasa za kaunti ya Kisii kwa ujumla. Kaunti ya Kisii inaongozwa na Gavana Paul Simba Arati na anatumai kuwania muhula wake wa pili. Ila kuna wale ambao wameonyesha nia ya kumtoa uongozini. Mmoja wao ni aliyekuwa waziri wa elimu Mheshimiwa Ezekiel Machogu almaarufu Shibishi. Machogu alikuwa katika serikali ya William Ruto na baadaye akatimuliwa. Sasa hivi Ezekiel Machogu yupo katika mlengo wa upinzani, na kukuwa more specific, yupo na kinara, naibu kinara wa chama cha Jubilee aliyekuwa waziri Fred Matiang'i, ambaye pia anatumai kuwania kiti cha urais katika taifa la Kenya. Nikipiga hesabu zangu kama mchanganuzi wa siasa, Simba Paul Arati bado hajapata mtu wa kumng'atua kwenye uongozi wake. Na gumzo zimekuwa hivi majuzi kwamba seneta wa Kisii Richard Onyonka anaweza simama kiti cha gavana ili kumtimua Gavana Simba. Na katika siasa zote za Kenya, siasa huwa za kinyumba. Onyonka anatoka katika eneo bunge la Bogitutu. Ezekiel Machogu anatoka katika eneo bunge la Nyaribari Chache. Kisha Paul Simba Arati anatoka eneo bunge la Bonchari, vile vile eneo bunge la Bobasi. Kwa hivyo kidogo ana kura za maeneo bunge mawili, ikiwemo Machogu atawania ugavana, pia vile vile Mheshimiwa Onyonka pia wania ugavana. Hii inamaanisha kwamba itakuwa rahisi sana Mheshimiwa Gavana Simba kutua muhula wake wa pili. Ila kama Onyonka na Machogu wataungana basi na wamsapoti mtu mmoja, itakuwa ni mlima kidogo kwa Gavana Simba kutua muhula wake wa pili. Namaanisha nini? Onyonka ni mwanasiasa mzuri ambaye anaweza vutia wapiga kura, na Machogu ni kiongozi akipewa nafasi anaweza saidia wananchi wa kaunti ya Kisii. Ukiunganisha wawili pamoja, kiongozi na mtu ambaye anaweza tafuta ama anaweza vutia wapiga kura, basi itakuwa vigumu kwa Gavana Arati kupigania kiti chake kwa muhula wa pili. Ila kama hawataungana na wamuunge mkono mmoja wao wawili, basi itakuwa ni muhula wa pili kwa Gavana Simba Paul Arati. Kutoka M24, langu jina Moenga Gideon.